Mtazamaji, tunaendelea pamoja ndani ya kipindi cha Maisha ya Ndoa. Haya, tueleze upande wako. Wakati alikuja akakuproposia, mliwahi ongea tena baada ya kumkataa?
Hatukufanikiwa kuongea tena kwa sababu hata hakukuwa mawasiliano. Sikuwa na namba ya simu, sikuwa na any kitu ya kumcall. So mi nikatoka nyumbani nikaenda Narok.
Ulikuwa unaenda Narok kufanya nini? Kusoma?
Nilikuwa nimeenda biashara, tafuta maisha.
Okay.
Yeah. So after kwenda huko, mi ndio nilikaa, nikaanza kuona akiappear kwa dream zangu na tulikuwa tumeachana. So nikawa na hii issue ya kuomba, kuuliza Mungu anisamehe kama nishamkosea.
Ulikuwa unaota ndoto kama zipi?
Nilikuwa naota sometimes ananibeba na gari, naona niko mahali tuko kwa mlima, niko kwa baskeli juu ananipandisha mlima. Mara muona kwa nyumba yake nimekaa. So venye nilikuwa na interpret ile hiyo ndoto ni kama basi nilimuoffend, yani nilimkwaza. So nikawa naomba Mungu anisamehe. Na ilipozidi nikachukua hatua ya kuja kurudi nyuma mpaka Nakuru, kuja kumuomba msamaha. Sasa ile kuongea tuombane msamaha ili nimfungue na yeye anifungue. Yeah.
Wow. Na pengine upande wako ulikuwa unamuombea ama ulimwachilia roho safi wakati alisema hapana, ama kwa mawazo yako ulikuwa umemshikilia ndiposa alikuwa anaota zile ndoto? Did you have anything to do with it?
Kwangu no. Alipotusema vile hapana, nikajua basi pengine si yeye alikuwa amewekwa kwa ajili yangu. So nikaendelea kumwomba Mungu anipe direction, na of course nikawa nimepropose wasichana kama watatu hivi.
Kwa hiyo uliposa wengine hivi?
Niliposa wengine. Niliposa wengine. Kile kitu ambacho nilifanya kwa ujana wangu, nilipatia sana ama niliwacha nafasi ya mapenzi ya Mungu kutendeka. So nikaenda pengine, nikauliza, nikaambiwa hapana. So nikasema ya kwamba huo tu ni mwiko umevunjika, lakini sasa sio mwisho wa kupika ugali.
Pika ugali ama kusonga ugali.
So nikaenda,
So wakati alikataa ukasema ni mwiko umevunjika.
huo ni mwiko tu umevunjika.
Ehe.
Lakini sasa ugali si ati ni mwisho wake wa kupika.
Aha.
So lazima pia tutafute na njia zingine.
Naam, kwa hivyo kwa upande wako kwa njia yoyote ile haukuwa umemshikilia, umesema oh, na ukamfungua.
Sikuwa nimemshikilia kweli kabisa. Nimemfungua kwa roho safi.
So you can say that on MBCI TV kabisa ukamfungua.
Nikamfungua kabisa.
Lakini wewe upande ule mwingine unaendelea kupata ndoto, unaota mkiwa na yeye kwa baiskeli amekubeba.
Saa ingine kwa gari, saa ingine najikuta tu tuko kwa mazungumzo, lakini mazungumzo ambayo haikuwa inaisha. Mara najikuta tuko na yeye, najiona tuko mahali kwa conference ama seminars. Lakini najiuliza huyu mtu na tuliachana, kwa nini anisumbue? Kwa nini nipate vitu zake za ndoto hata sijui kama alishaoa?
Au pengine ulikuwa bado umempenda. Ama pengine ulikuwa Aha.
Tulikuwa marafiki, ile tulikuwa tuna share neno la Mungu, tunasaidiana, lakini ile kiwango ya kufikiana kuoana hatukuwa tumefika pale.
Kwa hivyo ulikuwa umempenda na ule upendo wa mume.
Ule intimacy ya kuoana bado
Kwa hivyo hizi ndoto zilikuwa zinakuja tu
zinakuja tu, ile tu ni kama tuseme ni ile Mungu anajaribu kukuongeresha, lakini sasa juu juu hata venye utatatua hii shida, so unakaa tu na nini.
Sasa uliamua kufanya nini kwa sababu hizi ndoto kama vile unasema pengine ziliongezeka?
Wakati ziliongezeka na nikaomba Mungu anisamehe kama nishamkosea, nikaona kitu mzuri ni kurudi nyuma kwenda yeye ana kwa ana nimwambie tusameheane ili anifungue. Maana already nilikuwa nimeulizwa na wachumba wawili, lakini nasikia moyoni mwangu heri ule wa kwanza. Unajua kuna ile urafiki nafikia, unaona kwamba labda kuna zile tabia unaangalia ndani ya mtu, unaona hizi tabia si zaka za ule, unaona ni ile kulinganisha, naona hapana, hata heri ule wa kwanza, hizi tabia labda zinifurahishi. So nikaona labda nilimkwasa ule, na yeye labda kuna maneno alinena akasema kama jinsi nimemkataa na mimi sitaipata mchumba. So kwa mafikira yangu hivyo ndivyo nilikuwa nafikiria. So nikaamua kurudi
Kurudi wapi?
Nakuru.
Kabisa ulikuwa unakuja umtafute msameheane ama mrudiane?
Nilikuwa nakuja anisamehe.
Ehe.
Hiyo ndio ilikuwa in my mind.
Haya, ndio huyo umefunga safari.
Nikafunga safari na sasa sikuwa najua kwenye nitamtoa.
Kwa sababu hakuna simu za mawasiliano.
Hakuna simu za mawasiliano. Hakuwa amenipeleka kwao nyumbani nijue ni wapi. So venye tu nilimuonea huko kwa ile kongamano tulikuwa ya conference, niliamua kurudi mahali kama pale. Lakini sasa siku hii kwa ile conference ya vijana ilikuwa ni Pasaka. Mi nikaamua kurudi. Sasa kazi yangu ilikuwa ni kwenda Furaha Stadium kwenda kumtafuta. Nitafute washirika wa kanisani kwao ili wanijulishe kama atampata ama hapana.
Ulikuwa unajua yuko hapo?
Sikujua yuko pale.
Aha.
So tulipoteremka pale, wakati wa kurudi ndio mimi napitia pale, naona madamu ambaye hii sura si mgeni, najua hii sura. Nikajipata tu nimemwangalia hivi na yeye ameniangalia hivi, macho zimekwama namna gani?
Sasa ni yeye unampata pale kwa matatu.
Yes. Tunapatana pale tunaangaliana. Sasa maneno yanakosa, utasema nini? Utasema nini? Tumeangalia namna hii.
Miaka mingapi?
Miaka 3 bila mawasiliano, kuzungumziana, ujui mtu alienda wapi, anafanya nini, alioa ama hajaoa, aliolewa ama hajaolewa. So tumekutana tu pap.
Naam.
So tulipopatana pale tukaulizana habari ya siku nyingi, na nikamweleza hizi habari hatutaziambiania hapa, tuende tukaziambianie nyumbani. Of course nilihitaji tuwe na nafasi ambao tutaongea. Mahali ambapo mimi nilikuwa ninaishi, tulikuwa tunaishi nyumba moja na ina rooms kadhaa alafu na ndugu yangu. So I knew pale ilikuwa ni safe kwa maisha ya wokovu. Pia tunahubiri kwa jinsi ambavyo tunafanya vitu vya kwetu. So pale palikuwa na ndugu yangu, alikuwa na familia, so I knew it was safer. So tukaenda pale, tukaketi chini, tukazungumziana, akanieleza kile ambacho kimekuweko na mimi nikamweleza mahali ambapo nimefikishana na maisha. Na nasema the good thing, tulipokuwa tukipatana by then sikuwa na mtu kwa laini, kwa sababu yule ambaye alikuweko hata yeye ndiye alikuwa ameniweka kwa laini, sio mimi nilikuwa nimemweka kwa laini.
So wakati mlipatana na yeye alikuuliza nini ama alisema nini?
Kuniona tu mara ya kwanza aliniangalia mkono kama nimeshavalishwa pete.
Kwa hiyo ulimwangalia kwanza mkono.
Yeah.
So I think hiyo ikampea matumaini ya kwamba bado sijapata mchumba.
Wakati aliona Naam, kwa hivyo mkaenda mkaongea, mkaongea. Kwa hivyo mliongea kwa muda mrefu.
Yeah.
Tuliongea muda mrefu, maana nakumbuka mali niliketi chini kitu saa 10 ya jioni hapo hivyo. Tuliongea kwa kipindi kirefu, kisha akaniambia zile challenges amekutana nazo, na mimi kisha nikamwambia venye nimekuwa nikiona ndoto nyingi nyingi hivyo.
Kwa kipindi kirefu.
So ndio imefanya mimi nirudi nikutafute, kisha tusameheane, tuendelee na kila mtu aendelee na maisha yake. So tulipoongea tukaongea, haikutokea hivyo. Kumbe nilikuta sasa baada ya kuachana ilifika mahali sasa tukakubaliana.
Aha.
Kisha nikamkubali.
Na hapo mlikubaliana ya kwamba
Tulikubaliana ya kwamba nimekubali after sasa yeye kukutana na zile challenges amekutana nazo na zile ndoto mimi nimekutana nazo. Tukaona sasa ni Mungu anajaribu kutuconnect na yeye, lakini sasa sikuwa naweza kuelewa nini inaendelea.
Kuelewa.
Akaniambia already ule msichana mwenye alikuwa kwa laini angekuwa amempea ripoti on Sunday, lakini sasa alimwambia yeye ameshafunga safari ameenda Nairobi. Yeah.
Wow, kwa hivyo by the end of the talk mkafika conclusion.
Tukafika conclusion ya kwamba tutaoana.
Wow.
Nakumbuka swali ambao aliniuliza, hiyo mambo ninafikiria ni kama lini, kwa sababu of course ni kumtajia mambo ya kupanga harusi. Sasa ni kitu hakuwa prepared, akataka kujua ni
Muda upi?
muda upi ule ambao ninajipatia. So mimi nikamjibu nikamweleza ukweli ni kwamba wewe ndio nilikuwa nimekugojea, so na vile umekuja mimi ni kuanza tu nitaanza.
Kwa hivyo hakuna haja ya kuchukua muda mrefu.
Mimi nitaanza tu mpango kwa sababu sasa kile ambacho niko
Ulikuwa unangojea kishafika.
kishafika.
Tunashukuru sana kwa wewe kuwa pamoja nasi ndani ya kipindi cha Maisha ya Ndoa. Hapa ndipo maisha ya wengi inaendelea kubadilishwa. Tunawapenda sana, Mola awe pamoja nanyi.
Thing to love you is a gift from above. Love is a beautiful thing. I will love you to the end of the world. For better, for worse, till death do us part. Uh-uh. Love, love, love. Oh, oh. Kwa maisha ya ndoa.